Kwa kanisa likiondoka tu, hapo ndipo kazi ya yule mpinga Kristo itafunguliwa rasmi. Kwa hayo maumivu, hayo mabaa makali, hiyo shida kali ambayo inaonekana mbele, hiyo adha haitalipata kanisa. Na ndio maana tunahubiri watu waokoke, kwa sababu kuna hiyo siku ambayo itatokea hapa duniani, sio mbinguni. Na hapo sio Yesu amekuja mara ya pili bado. Yaani Yesu atakuwa ameliepusha kanisa lake lisipitie yale maumivu, lisipitie ile shida, lisipitie yale mateso. Na ni watu gani? Ni kanisa, wale ambao wanaishi maisha ya rohoni ya Mungu yenye kuacha dhambi na kumfuata Yesu kweli. Sasa hiyo haitajalisha wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwimbaji, wewe ni mshirika, wewe ni nani, itajalisha una mahusiano gani na Mungu. Haitajalisha uliokoka mwaka gani, una uzoefu gani wa maandiko, una uzoefu gani wa kuomba, hiyo haijalishi. Kitakachojalisha ni wewe wakati huo na Mungu una mahusiano gani.